Sasa maombi. Mheshimiwa Makonda, tuna matatizo pamoja na furaha hii yote tulionayo. Ukiongea na vijana wa Sirari, ukiongea na wafanyabiashara wa Sirari, watakwambia wamekamatwa sana, wametaifishwa sana pikipiki zao, wamenyang'anywa sana mali zao. Na tuliomba na tukampeleka waziri wa fedha, na zile simu ambazo unapiga maeneo mengine, natamani katika uwanja huu simu mojawapo imtake Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atoe kibali ili simenti itoke Kenya, maskini hawa wajenge nyumba zao kwa bei ya kawaida. Simenti ya Tanzania tunauziwa shilingi 25,000 kwa mfuko. Simenti ya Kenya ni shilingi 15,000. Mheshimiwa Makonda, hata ungekuwa wewe ungepita chocho upate simenti ili ujenge. Uongo kweli? Lakini vile vile wako vijana wana degree, wana vyeti, wana diploma, hawajapata ajira ya watu binafsi wala ajira ya serikali, wamejiajiri. Pikipiki zao zimejaa pale Sirari. Ningetamani leo uende wakabidhi vijana ili kazi iendelee, waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ombi la pili, ninamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangu nchi hii tumepata marais na tangu tumepata wakuu wa mikoa, kipindi hiki ameleta mkuu wa mkoa jembe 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 kweli kweli. Na kama alikuwa na mpango kumhamisha hivi karibuni, asimuhamishe kwa sababu kazi aliyoianza hajamaliza. Naposema lugha hii, wananchi wa Tarime kwenye miradi, kwenye vikao, lugha ya staha, ya upendo, ya unyenyekevu, ya heshima, watu wa Nyanungu wataelewa, Kuyanja ataelewa, Goronga ataelewa. Na habari ya hifadhi ameshaianza. Amefanya vikao na tumekubaliana ongea na wananchi vizuri, wakati watu wanaendelea kulima na maisha yanaendelea. Vile vitisho vimepungua. Peleka salamu Mheshimiwa mkuu wa mkoa amalizie hiyo kazi ambayo ameanza, ili amani ukanda ule wa hifadhi utulie, na wasiishie kwetu, wasaidie watu wa Serengeti, wasaidie watu wa Nyatwali, waende mpaka Ngorongoro, waende mpaka Mikumi. Migogoro ya ardhi wahifadhi na wananchi itatuliwe, ili Mama Samia aendelee kupata kazi nzuri na tupate kura za kishindo uchaguzi ujao. Ombi la mwisho, Mheshimiwa Makonda, naomba hili ulipeleke kule ukanda wa Nyamongo, Nyamwaga, Nyarukoba, Kibasuka, Kimambo na Matongo. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna maeneo watu waliambiwa watalipwa, wamekaa muda mrefu hawajalipwa. Hili ni jambo ambalo wananchi ukiwapa nafasi watalizungumza, libebe ulipokee ufanyie kazi. Lakini la mwisho tunalokuomba sisi hapa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime tupo mpakani. Maendeleo yetu ya Tarime tunalinganisha na wenzetu upande ule. Wako waheshimiwa madiwani hapa wa mkoa wa Mara, katika mipango ya bajeti ijayo, madiwani nchi nzima, wenye vitu wa vijiji, muangalie angalie, wanafanya kazi usiku na mchana, wanaenda kwenye misiba, wanaenda kwenye miradi ya maendeleo, hii washike mkono. Baada ya kuyasema hayo, nataka nirudie kusema na watumia salamu wale watani wetu wa jadi kwa kazi hii ambayo Mama Samia amefanya, kwa miradi hii ya maendeleo, kwa uongozi makini wa mkoa chini ya Chandi, wilaya chini ya Ngicho, Kembake hapa mjini, vijijini Waitara, mwakani, mwakani, ama zetu ama zao, ama zetu ama zao. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni Makonda, karibu sana. Utakapounda timu ya kushughulikia wapinzani, mimi nitakuwa mstari wa mbele na mimi nawajua nje ndani. Tutakata funua nyingi sana. Asanteni sana. Mkono juu ndugu zangu.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. La kwanza, bodaboda wote waliokamatwa Sirari, bodaboda wote waliokuwa wanafanya biashara, ninafahamu mambo mawili. La kwanza, Unajua mimi ukija Tarime hakuna story nyingi, si ndio? Hakuna hadithi, si ndio? La kwanza ninafahamu ya kwamba zipo bodaboda zilizotumia fursa ya mpaka kufanya biashara ya magendo. Hilo wala halipingiki. Na mimi si msema kweli. Ziko bodaboda zilizotumia fursa kufanya biashara ya magendo. Lakini wako wananchi ambao ni majirani wameendelea kufanya shughuli zao za maisha yao. Maelekezo ya chama, Mheshimiwa Mtanda huko hapa, mkuu wa mkoa. Nimemsikia Mheshimiwa Waitara hapa anataka nipige simu kwa waziri wa fedha. Ili swala hala sio la kupiga simu. Ni maelekezo tu ya chama. Kuanzia sasa leo ifikapo kesho, Mheshimiwa Mtanda, pikipiki zote zilizokamatwa Sirari warudishiwe wenye pikipiki zao. Pikipiki zote zilizokamatwa warudishiwe wenye pikipiki zao. Na kama kuna mali zilizokamatwa watozwe kodi, wapewe mali zao.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.